Hivi kumeingia mambo ya hatari sana katika dunia tuliyokuwa nayo, mambo ya ulawiti, mambo ya ubasha na mambo ya wasenge. Tutumie lugha kidogo za wazi, tunaweza tukaelewana. Hili jambo ni jambo gumu sana na tunafanya mchezo sana katika hili, lakini tukirejea katika vitabu vyote ambavyo wamepewa mitume, ikiwepo Qur'ani, ikiwepo Zaburi, Injili, hivi vitabu vyote vimekataza hayo mambo.
Dhamira kubwa ni kuweka Waislamu katika eneo moja, sababu wako baadhi ya watu wanadhani ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiwa na kimada basi kimada atarudi kwao, akiwa mlevi ataacha kunywa pombe, akiwa mtu wa dhuluma ataacha dhuluma. Na baada tu ya Ramadhani kwisha, anaona siku ya Idi ndio kimada aweze kurudi kumpika pilau, au mlevi aendelee kwenda kwenye mambo yake. Tamasha letu hili litakwenda sambamba na kupinga ukatili. Ziko mada mbalimbali za kupinga ukatili kwa watoto, lakini kupinga ndoa za jinsia moja. Shakiba Islamic Foundation tunaungana na Mufti wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupinga ukatili kwa watoto, lakini vile vile kupinga ndoa za jinsia moja na mambo ambayo yatamuhusu Mwenyezi Mungu.
Kama viongozi wa dini leo tukitazama vyombo vya habari, television, katika media hizi zetu, mitandao ya kijamii, unawakuta wanaume wamevaa matiti, wanaume wamejiongeza makalio, wanaume wamepaka poda, yani mpaka unashindwa kutambua huyu ni mwanaume au mwanamke. Tena wasanii hao ni maarufu. Kitendo hiki ni laana, ni kuitia laana nchi, kuondosha baraka. Tunaomba leo mvua, lakini kuna watu tunawaona. Mtume anasema laana Allahu almutashabbihina min arrijal, Mwenyezi Mungu amewalaani wale ambao wenye kujifananisha katika miongoni mwa wanaume, min nisai, kujifananisha nini na wanawake. Kitendo hiki cha kuachia, nyinyi ndio wabunge mnaotunga sheria, lazima kitazamwe kwa umakinifu mkubwa, kwa sababu suala la ushoga linavyoingia nchini halina dini, Muislamu na asiyokuwa Muislamu, ni kuiathiri nchi, kisha tutakosa viongozi wazuri wa kutuongoza katika nchi yetu. Hili la hawa ambao wanaoeneza matangazo tunaona kwenye TV, kwa nini habaki katika sura yake kama mwanaume? Huyu ni mwanaume. Kitendo cha kujifananisha kwamba ni mwanamke, maanake tunawajenga vijana wetu wadogo waone kwamba nikiwa mimi msanii kama yule nitapata fedha, nitatajirika kwa sababu namuona ana gari, ana nyumba. Lakini hatima ya kujifananisha kama mwanamke, matokeo yake inakuwa ni nini? Man tashabbaha fil qaum fahuwa minhum. Ukijifananisha na watu, nawe umo katika miongoni mwa watu hao.
Kwa kweli viongozi wa dini katika jimbo letu la Bagamoyo wanatuasa na kutufundisha mambo mengi sana. Wanatoa mifano mbalimbali ya vitu vya kufanya. Hili alilofanya kiongozi wetu Sharifu leo ni mfano wa kuigwa na viongozi wote wengine katika sehemu mbalimbali, sio Bagamoyo tu, kwa sababu unapojumuisha Waislamu pamoja katika siku kama hii, kwa kweli hata Mwenyezi Mungu analeta baraka zake, sababu umefanya jambo ambalo baada ya wanajamii kuondoka katika mwezi wa Ramadhani kuingia mtaani huko kwa kufuatilia mambo ambayo sio, wengi wamejumuika hapa kuweza kusikiliza masomo ya Qur'ani, kujumuika kufanya mambo mbalimbali. Hii kwa kweli ni kupongeze.
La pili ni wapongeze Waislamu wenzangu wote kwa kumaliza mwezi mfungo mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa safari ndefu, ngumu, lakini nyepesi.